Yes, Mr. Harrison. How are you?
Yes, Mr. Mutisya Maweu.
Yes, me.
Karibuni huku.
Karibu katika bench pia. Yes.
Asante, asante kabisa.
Hapa naona machines. What's happening here?
Yeah, so tunafanya, as I said on your other video, tunafanya imports ya machines. Nilisema nafanya imports ya agricultural machines, industrial, construction. Kwa hivyo lakini hapa hivi ni machines za matumizi tu kama car wash, water pumps, pressure washers, kuna generators, alafu kuna hizo zile zinaitwa compactor machines.
Compactor ni
Yeah, construction.
Za construction.
Yeah.
But naona zile main sana hapa ni kama ni water pumps.
Water pumps ndio ziko main eh.
Water pumps.
Ndio tuko nazo nyingi, lakini bado tuko na zile zingine za car wash kama hii mashine hapa hivi. Hii ni mashine ya car wash, hiyo ni generator. Hiyo ingine ni generator hapo na hizo ni engines.
Oh, hizi ni engine za
Si unaona hiyo ni 160 cc engine.
Oh, yeah.
Eh.
Hizi ni kama zile za watu wa pulleys.
Pulleys, yeah.
Na cranes hizi za kupandisha kokoto kwa ghorofa.
Kusiagia ng'ombe chakula, vitu kama hizo. Yeah, so alafu niko na hizo mowers, hizo zinakata nyasi hizo. Yeah, those are portable mowers.
So hizi machines unatoa wapi?
Yeah, so I import from the US. Hizi machines zote, they are imported from Houston, Texas. And I usually sometimes bring container fulls of mixed equipment. So ikiwa mtu ako na aje na equipment ambayo iko hapa, I am sure I can get it. So they can contact me and I will organize how they can get to them.
Okay. So naona mingi hapa ni Honda.
Yes.
So it means ni ex Japan.
Yeah, this is ex Japan, but Japan quality to the US. Zote zimetumiwa US, huku hazijatumika bado. Lakini tunaleta original equipment. Kila kitu iko na serial number. Hizi si za kubahatisha.
Na quality yake?
Quality yake ni 100% Honda. Ikisema Honda, kama sasa hii hapa hivi, kama naweza kugeuzia hii, utaona hapa hivi inasema Honda GX240. This is the same machine as this one.
Oh, yeah.
So this is the original Honda. Ukiona hii hapa hivi, hii bado ni 240, lakini iko na serial number yake hapa, mahali imetoka, made in Japan. Yeah, and everything, motor equip. Na si, yeah. So kila kitu hapa ni original.
Okay.
Yeah.
So na mtu akitaka kufikia, pengine anataka kununua, unaweza kureach namna gani?
Yeah, they can reach me. My phone number is 0703 501 808. Alafu naweza nikawaelezea zaidi juu ya machines.
Na wale wanataka kuvisit, pengine kuja kuview,
Wale wanataka kuvisit wakuje, they are welcome. I'm based somewhere in Kitengela. When you call me, I'll explain to you where to come and I'll pin location.
Utapin location.
Yes.
Apart from these, kuna zingine?
Yes, kuna zingine ziko this side. Eh? Haya, vijana, itabidi mtupee nafasi kidogo. So as we said, we have also construction equipment. This is a compactor. This is an original equipment hapa hivi inaitwa Predator.
Hizi ni zile za kusindilia mchanga wakati kwa site.
Yes. This is a 212 cc machine. Bado hapa hivi kuna ingine ya car wash hapo. Na hizi ni zile za water pump zile tumesema hizi.
Oh, more water pumps. Ala, na kuna mingi hizi.
Yeah, Honda GX240.
Hii ni size gani? Hii ni inchi ngapi?
Hii ni 3 inch. This is 3 inch, yes. All these are 3 inch. Haya, hii ni GX240 ingine. Hizi pia ni GX240. Yeah, all these are GX240s, eh? And then we have these smaller ones. These are GX160 Honda. And this is now a power system. Hii ni 5 kVA generator ya power. Hizi hii ni GX240, GX160 na huko hiyo ni ya power washing.
Car wash.
Car wash, yes.
Wow.
Yeah, so I also explained that we do have small, small equipments that you can use kwa shamba ama kwa nyumba. Hii hapa hivi ni blower.
It's a very nice blower, eh? It's a Husqvarna. Hii badala ya kufagia traditional way, unaweza ukapiga upepo. Alafu
Hizi naonanga zinapiga during, mnahitaji huko US fall. Zile ile majani mingi na mwagika kwa barabara, naona kwa jamaa wanaingia na hizi wakiblow.
During fall. Yes. Yeah.
Oh.
That's what they use. Alafu kuna also power saws.
Oh yeah.
Yeah, hii ni Echo. And the model of this is CS4910. It's a very nice power saw, eh? Ukiwa hapa hivi utaona brand new. Hizi bado tuna Yeah.
Oh, hii ni brand new, eh? Kama hiyo ni how much?
Yeah, hii ukikuja na 30,000 unabeba.
Oh yeah.
Yeah, brand new.
Wow.
Yes.
That's nice. Naona pipes pia hapa.
Yeah.
Hizi ni zile za generator za kutoa maji sasa na huko.
Yeah, and then hizi ni hoses. Hii ni kama this is a 2-inch hose ya kutumia kwa shamba. Inatumika na hizo water pumps. Inakupelekea maji.
Kama sasa hiyo water hiyo ya 2 inch hiyo ni how much, eh?
Yeah, sasa hiyo ni 50 feet. I think it's more than 50 feet though, like, but the standard is 50 feet. Hiyo ni reinforced PVC. Hii ni ile good quality. Nauza, yeah, 20,000 for one.
Heavy duty. 20,000.
Yes.
Wow.
Eh.
Okay, hapa kwa machines pia kuna watu wako interested kujua roughly zina range from which or from how much.
Yeah.
Nini?
So like
Naweza tu kuexplain kuanzia hizi ndogo hizi za inchi 2.
Yeah, so hii kama hii ya 2 inch, eh, hii inaenda na 60. Kuna hizi hii inaweza enda na 50. Hiyo inaweza enda na 40. Inategemea. Hii hapa hivi 60. Hizi, these are the big dogs.
Oh yeah.
Yeah, hizi zimefikia huko 160, 180 depending on the specs. Haya, tunatoka huku tunakuja hii kama hii 4 inch, eh. This is good for almost 200 acres. It's a flat land, eh. This can range to 240. Yeah, so it depends.
So mtu akija akichagua, you can also bargain.
Yes. The prices are negotiable. Power generators huko. Yeah, unatoka hapa unakuwa na kitu quality itakudumisha.
Power generator kama hii. Kama hii kwa mfano hii.
Yeah, so hii inaenda na 70.
Capacity yake, hii ni capacity ya
Yeah, this is 5.5 kVA.
kVA.
It's Coleman original, made in the US. Hii inaenda for 70,000.
Wow.
Yeah, but it's original.
So hizi ni durability yake iko?
So kama hizi Motor Equip, eh? Usually when you buy Motor Equip, it's guaranteed for almost 20 years.
20 years.
Yeah, so hii kitu labda hizi nini zikichomeka, hizi exhaust, lakini engine yake na pump, 20 years they will be still working.
Wow.
Yeah, it's not zenye unanunua alafu in 6 months inakukwamisha. Yeah, they work. They're good machines.
Wow, that's nice.
Yes.
So watu wangu, kujeni mnunue machines. Wenye wamechochwa na tule tu machines tunakwama after one month, kujeni hapa. Mimi nishachagua moja, by the way. Ile ilikuwa nimechagua iko wapi? Ile Oh,
Tumewekelea ndio hii hapa hivi, ile ulichaguliwa na mchungaji.
Hii ilikuwa imechaguliwa, mchungaji ndio alinichagulia.
Yeah.
Yeah, I'll be coming for this one.
So these are the machines actually. Yeah, hizi zitakufanyia kazi.
Honda Original Japan. Hii ni size?
Hii ni size, it's a 2 inch, eh?
Kwa hivyo na
Na GX 160.
Oh, GS 160.
Yeah, engine capacity.
Engine capacity, yeah.
Yeah.
Oh, that's nice.
Yeah.
So tuende round tuone hizi equipment zingine.
Okay.
Naona pia mko na bikes, eh?
Yes, so tukileta huwa tunatoanisha bikes kabisa.
Oh, inakuja kila part ikiwa peke yake?
Eh, ni rahisi kuload.
Oh, so inakuja kuassembliwa hapa.
Eh, inakuja kuassembliwa hapa. So hapa hivi tuko na bikes. Zimenunuliwa nunuliwa but zimebaki hizi. So mtu akitaka bike, they can contact me.
Wow. Wonderful. Pia hata machines zingine ziko huko.
Yes, hizi hapa ndio tunafanya repairs kidogo sometimes. Hapa hivi kuna ingine ya Car wash.
Car wash. Wale watu mtaka kuanzia biashara ya car wash ama unasumbuliwa na machine twa low quality, just get in touch.
Yes. Okay.
Huko.
Hii ndio bike nilikuwa naulizia. Wow.
Eh, hii.
Hiyo inaonekana ni mashini.
Yeah, this is a Schwinn, eh?
Mashini kabisa.
Yeah. So hizi ni they are very light. It's made of four aluminum, eh? And carbon fiber frame. Yeah, upper fork. Ni bike poa sana.
Hii inaenda na how much, eh?
Lightweight. Hizi kwa soko zinauzwa 80.
80K.
Lakini mtu akikuja hapa anipee ka 60. Unabeba. Schwinn original. Kila kitu, and it's very easy to ride.
Hii hata inaweza kufanya racing, eh?
Eh, hii kabisa. Yeah, it's qualified for racing.
Yeah, naona mguu yake iko chonjo.
Eh,
Wow.
yeah.
We, naona mashine ingine hapa.
Yeah, so we have
Iko na trolley yake.
Sasa hii ni mambo yote, hii ni GX390.
GX390. Hiyo ni mashine kubwa.
And This is almost brand new.
13 HP.
Yeah, 13 horsepower, yes.
Horsepower. Hii inaweza piga building mzima.
Inaweza, like tuseme ukiwa na nyumba ya 3 bedroom, hii inakuweza. This is good enough.
Na premise, tuseme mtu ako na hoteli, club, si na ina run everything.
Yeah, ina run the Yes.
Mpaka fridge, freezer na huko.
Yes, it's possible. Possible. Yeah, 13 horsepower is Yeah, and
Na inakaa mpya hii. Na iko mpaka na genje.
Yeah, hii ni tangi yake ya mafuta.
Hiyo yote ni tank. Meaning sio saa yote kukimbia na kamtungi kujaza.
Yes.
Wow.
And the engines are very gas efficient, by the way. Ukijaza hapo hata inaweza enda 6 7 hours.
Wow.
Yeah.
That's nice.
Okay, tuende kwa keyboard.
Mpaka uko na vitu, uko na muziki hapa.
Eh, mziki iko.
Hii ni mashine kubwa.
This is a Yamaha
Size gani hiyo?
Portable Grand DGX 640. 88 keys. Hii sasa uzuri wa hii ni it's got weighted keys. So ukicheza ni kama unacheza piano, lakini ni digital.
Oh, grand piano.
Eh, iko na beats. Unaweza weka beats hapa hivi ucheze beats. Unaweza cheza piano ya kawaida. So every key is tested working. Unaweza program uka make music with this.
Wow. Wow, that's nice.
Yes.
Hiyo nayo inaenda for how much?
This one I'm selling for 100,000. Tuko na portable speakers pia.
100K. Oh yeah.
Yes.
Now hii ni how much, eh?
Harman Kardon 30,000.
Ni Kardon.
Eh.
Eh, niko na Kardon nyingine ile ya kucheza gita ya lead. Hii ni poa.
Yeah, original.
This one here. Ikiwa na pesa nitapita nayo.
Sawa. Yes, so,
Ah, naona huko kuna more machines, eh?
Yes, I have more machines. So this one is a powerhouse. Hii ni generator.
Hii ni power generator.
Eh, hizo zote mbili ni the same. Kuna mashine za kusiagia ng'ombe chakula kama hii.
Hii kwanza nataka kujua hii ni nini?
Hii hapa.
Inakaa twin hivi.
Eh, hii inaitwa diaphragm pump. Hii ni ya kusaidia wakati unafanya large scale farming, eh. Kama ukiwa na pump kubwa ya maji na unataka kuipeleka mbali zaidi. So ukiona mahali imefika inashindwa na nguvu, unaongezea hii.
Sasa hii iko na machine ama iko na
Haina mashine, iko na diaphragm, ina nini, inaongeza pressure.
Oh.
Kwa hivyo inapeleka maji hata mbali zaidi.
Na niliona zingine hata zinasetiwa kwa mto ambao haitumii power yoyote.
Hakuna. Yes.
Hizi tu zina pump.
It's the same technique kama hii diaphragm pump, eh. Ina create its own pressure, alafu ina pump maji mbali. So yeah, this one is heavy duty na hii ni ya large scale farming. Kama ukiwa na eka 1000, 500, eka 500.
Huko kulala, huko Galana kulala.
Yes. Yeah, that can work.
Okay, hapa pia naona equipment zingine hivi ambao
Yeah, hii inaitwa Tribute machine. It's a multi-purpose machine. Hii inaweza fanya kila kitu.
Ala.
Believe it, hii machine iko na attachment ya kukata kuni kama hii hapa. Iko na attachment ya kurusha tuseme manure, to disperse manure hapa. Manure inatokea hapa inaenda kwa shamba. Iko na attachment ya kusiagia ng'ombe chakula.
Hii.
Eh, chakula kinatokea huku chini hapa.
Wow. Eh, naona mahali kuna
Eh. Alafu kuna attachment zingine huko juu za kupiga maji, kukata nyasi, Na zote ni hii machine.
Na zote ni hiyo machine tu.
Sasa hapa iko na Zinaingiana.
Kwa hivyo hizo ni mbili, eh? Hizo ni machine mbili.
Unaona hii meno hapa?
Oh, hii meno.
Eh, inaingia hapa na ndio inairun.
Sasa hii ni mpaka hii ulete hapa ufunge hapa.
Inaingilia hapa. Hii inashika hapa, ina hang, inajilock tu.
Oh, hii mkono hii.
Eh, hiyo mkono.
Ndio inakuja oh,
Inaingia hapo na inajilock, unafanya kazi yako.
Ina connect na
Na hizi mashimo zinaingia hiyo hizi locks.
Oh, Nimeona hizo locks zinaingia hapa. Ah, hii ni wonderful. Alafu na hii hii
Sasa hii Hii ni panel lifter. Hii ni kama ngazi ya kuinua kama panels, ukijenga kama ceiling, eh? Na unatumia zile panels. Unaziwekea hapa juu, alafu unaweza ukaishusha ama kuinua.
Oh,
Yeah, so
inapeleka juu.
Inakujanga mpaka chini, unawekelea, alafu fundi anapata kwa urahisi.
Wow.
Yes.
Wow. Na niliacha ukiwa na ngoma. Sasa twende kwa ngoma. Inao ni sound lab.
Acha niwashe taa. Takuwa rahisi.
Wow. Hizi zote zinakuwa container moja na generators.
Sometimes it's different. Unajua this has taken a lot of time, eh? So kuna consignments zinakuja sometimes na ngoma, sometimes not. Kwa hivyo zinakuja at different times.
Hapa ziko.
Yeah.
Okay. Tu explainie sasa kama hii ni nini?
Saa hii inaitwa, hii ni Sony receiver. Hii ndio ya kuwekea mziki, unaweza cheza Bluetooth hapa, ipeleke sound kwa speakers.
Kwa hizi.
Yeah, hii ni STR. The model is STR ZA 810. Yes. Ni model nzuri sana. So it's very powerful. Ukiangalia hapa nyuma itakuonyesha how many channels it has.
Hizo zote ni channels hizo.
Yeah. It's 9.1.
Inaweza beba speaker mingi sana.
So hizi ni Klipsch floor stands. Zinakuwaga poa sana, ziko na ngoma clean. Hainaga issue. Hizi hapa ni Samsung Towers. Nazo hizi ni Bluetooth speakers.
Oh, Bluetooth speakers.
Yeah, hizi ni powered speakers. Alafu hapa hivi niko na mareceiver zingine hapo. They are all different kinds.
Na hii ni monitor, eh?
Hii
Hii si mtu anaweza tumia studio kwa kurekodi.
Hii ni sasa kama unacheza magitaa ama you can use this. These are step down transformers. Ikiwa power yako ni 110 ama 240 na unataka kuconvert step down to 240 to 110, unatumia hii. Na hii hapa ni amp, power amp.
Oh, ndio nimeona power amp PV. Hii inaweza cheza game band hii kwa
Kama hizi hii kama kwa club ni sawa kuboost hiyo bass. Ya huko chini kuna speaker zingine, kuna ma TV hapa. Ya sasa hii inaitwa Reference Cinema 514, ni Klipsch. Inakujanga full set.
Ni nini? Hiyo ni woofer.
Inakujanga set. Hii iko na kila kitu. Hii ukibuy ni kununulia tu receiver, alafu ngoma inakuwa complete.
Hivyo. Sasa sema hiyo ni how much, sema hiyo full kit.
Hii tunauza na Yeah, hii tunauza na 130. Tunaweza bargain kidogo, lakini ukifunga kwa nyumba itakuwa ngoma complete. Hiyo box tu peke yake.
Na receiver nao hii ni how much?
Hii kama receiver hapa hivi tunauza 60,000. Yeah, si Sony.
Alafu hii ni woofer.
Hii ni woofer, hii ni ya woofer ya 8 inch ya Klipsch. Hii nayo
Hiyo nayo ni how much?
Inaenda na 30,000.
30,000 peke yake ama ikiwa na speakers?
Ah, hii woofer tu peke yake ni 30,000. Nayo inachapaga. Nikikuwekea demo hapa utasikia.
Na monitor kama hii?
Yeah, monitor kama hii, hii tunaweza bargain bei kwa sababu Yeah, this you can get it for 15,000.
Na range how much?
Yeah.
Wow. Hapa naona ni one stop shop.
Yeah, so
Mtu kama wewe ni mkulima uko sorted. Wewe ni music enthusiast uko sorted. Wewe ni mtu wa machineries, baskeli.
Yeah, so ni multi stop shop.
Sure.
Yeah.
Wow, nataka tumalizie kule nje, kuna vitu nimeona nataka kuulizia.
Hakuna shida.
Wow. Hapa naona ni kama kuna mnyama bwana. Hiyo box ni kubwa sana.
Hii Hii nayo
Inatoshana na mattress ya 4
Hii nayo hapa ni mixer.
by 6 inch.
This is a Yamaha mixer.
Na iko covered properly. Wow.
Ukifungua, this is a Yamaha MC 24 and a half. It's a 24 channel mixer.
Hii ni 24 channels.
Yeah.
Kumaanisha kwamba hii tuseme ume set up ama equipment.
Studio,
Yeah, hii ni proper kwa studio, but kanisa,
kanisa, ka stadium kifulani hivi.
Hata watu wanafanya event, open event hii, Makamba Festival, hii inabeba kila kitu.
Yes.
Wah, hii ni mashine kubwa mnyama. Hii ni how much?
Nauza 150,000 pamoja na case yake. Na hii case ni multi. Hii case hakuna mahali haiwezi enda. It's very hard. So,
Wah, ni kweli. Hiyo hata ikianguka haiwezi fikiwa na mixer.
Hapana. So iko hivyo. Na ukifunga tu unafunga ina latch, wewe una lock unaenda zako.
So kama unataka channel ya 24, I mean mixer ya 24 channels, conductors and you'll be sorted.
Yes.
Hapa naona pia ni ine monitor.
Yeah, hiyo ni monitor ya Sony.
Wow. Very good.
Hizi ni
Nataka hiyo material. Unajua tumezoea ile black black tu.
Yeah, hii ni it's a
Hii iko na kama iko na Formica. Very nice. Hii nao ni how much? Your mixer?
Ah, 30,000 eh?
30,000.
Eh, zikiwa mbili ni 60.
Okay.
Eh, lakini mchungaji alienda na moja.
Oh, mchungaji probably akisikia imebamba atarudia hii ingine. Atarudia hii. Na kitu imekuwa ikinipita. Hizi mandrum zimejaa nini hizi?
Ni nguo zinaletanga nguo.
Oh, Ziko na manguo.
Eh, ziko na manguo.
Si tunanunuanga hizi za kuenda kuweka maji, kumbe zinakujanga na nguo.
Eh, ni nguo.
Na the empties unauzanga?
Yeah, we sell empties. Lakini mostly sasa nikileta hivi zinaendaga tu Eh.
Zinaenda na manguo. Oh yeah. Hii nayo nini?
Hiyo ni tu ni box.
Oh, toolbox.
Box, eh, ni toolbox ama box ya multi purpose box. Eh.
Wewe naona huko kuna mali mali.
Eh.
Hiyo ni tablet itaanguka.
Eh.
Oh, hizi ni maviatu.
Eh, na manguo tu.
Hizi pia naweza ala. Hapa kuna maviatu.
Yes.
Hiyo ni poa sana hiyo. Hizi ni za security lights, ah?
Yeah, these are security lights.
Hiyo ni how much?
So hizi nauzaga zikiwa pack ya tatu. Tatu tunauza 45,000.
15 each.
Eh.
Na ziko sawa?
Yeah, ziko sawa kabisa zina.
Ile zile za sensor.
Eh.
Ah, wow. Inawaka.
Yeah.
Chonjo. Ala, last time sikuona hizi.
Eh.
Wa.
So Hii inaitwa Ingersoll Rand.
Hii ni compressor. Ya kazi gani?
Kwa hizi ni za kuweka hewa, yaani za kutumia kwa mechanic shops kama kutoa magurudumu ya matinga kubwa ama magari madogo pia. Zinaweza tumiwa kwa industrial purposes, kwa hizi machines za kusiaga. Ina depend if you need high pressure, high power pressure. Hii machine mwenye anajua Ingersoll Rand 30 gallon, this is the original.
Na ni kola.
Eh, inakuja na kola 429 cc engine.
Engine, yeah.
Kwa hivyo hii kitu inajaa haraka sana ikiji start.
Na nyingine ni hiyo hapo. Then kuna hii mnyama naye. Huyo naye ni nani?
Yeah, hii this is a engine hoist. Hii ni ya kutoa engine kwa magari.
Oh, kutoa engine kwa magari.
Eh.
Unainua na unatoa engine. Ah,
Eh, so unawekea engine hapa hivi alafu unaijack, ukishaifungua inakuinulia. Alafu unaisukuma iko na magurudumu. Yeah.
Sasa tumalizie kwa ule mnyama wangu sasa. Wa last time. Uwa. Na naona umeifunga viatu mpya.
Eh.
Wow.
Eh, na jembe nimefunua hapo uione hapo.
Eh, nimeona jembe.
Yeah, so hii imetoka Texas, eh. As I said, naletaga tinga kama hizi, sorry, and I convert them zinakaa Chenye unataka.
Oh, okay.
So ukitaka tinga ya kulima, naweza nikai custom ikafanya kazi ile unataka ifanye. Ukitaka tinga ya kuvuta trailer, tunakuundia hivyo.
Okay.
So
Na watu wengi vitu zingine kama hizi mtu unasikia akiuliza spares hupatikana wapi?
Ah, hii tinga hakuna spare iko Kenya. Ah, hii kama ukienda Nakuru you get every spare. Kama hizi filters, eh. These are locally available.
Oh, zinaingiana na za mengine.
Eh, zinaingiana na tinga zingine. Sasa kitu kama tuseme labda hiyo hydraulic pump ama kitu kama hiyo. Unaweza pata shida kupata, but tunazileta.
Unazileta.
Eh, tunaziletaga. So hii ni tinga iko complete, it's ready to work.
Hii sasa ni how much?
Nauza 1.5 tu tinga pekee. Nimeweka attachment hapa nyuma kidogo.
Oh, hizi ni miguu zile umeleta.
Eh, hizi ni zile nilitoa
Oh, uliweka hapo ukabebea, unabeba na hiyo.
Nimebeba na hii. Yeah, so nimeileta tu ikiwa hivyo. Yeah, inakuja hivyo. Sasa hii bila miguu 1.5 hivi.
1.5.
Alafu hii nini? Hii jembe.
Aha. Na hii jembe ni poa sana. Hii unajua ni hoe. Hii ndio the best kwa nini? Kwa sababu haiachi ile hard pan.
Eh, na hii ni Massey Ferguson original. Iko na serial number mpaka Eh.
Oh, ni ya Massey Ferguson.
Imeandikwa
Actually mimi nikitaka kulimiwa na tinga, wanga I consider sana hizi hoes hizi venye ziko. Juu hii inalima kama ya ng'ombe na inaacha hakuna hard pan. Unakuta kwamba mchanga iko sawa. Naona pia iko na hizi za kukata zile au nini kubwa kubwa.
Eh. Na hii imeundiwa Canada. This is a Canadian product. Eh.
Oh,
Kwa hivyo it's heavy duty.
Hii nao ni how much?
Hii inauza 250. Yeah, 250,000 eh. Ukiwa na shamba kubwa unaweza lima na hiyo jembe tatu. Ukiwa na shamba kidogo unakata hapa, unabakisha na jembe mbili. Ndio maana Wameiunda hivi.
Unabakisha mbili.
Unaweza ikata mpaka ubakishe jembe moja.
Oh, hata ukitaka kulima na moja ulime na moja.
Eh, unaweza ikata, ndio maana imeundwa in sections, eh.
Okay.
Yeah, ukiifunguanisha tu unakuja kubaki na hiyo.
Wow. Ah, that's nice.
Yeah.
Okay. Otherwise nashukuru. Na thank you for your time na pia kututake through.
Asante sana bwana.
Tumejua a lot. Kuna watu wengi wanatafuta machines na hawajui ziko wapi.
Oh.
I mean they will be contacting us.
Ah, karibuni sana.
So, patia namba tena kwa mara ingine ndio wale wako kupata mwanzo.
Yes, my phone number is 0703 501 808.
Jina?
Jina naitwa Harrison Musembi.
Yep.
Karibuni sana wote. This has been overdue.
Jamaa wa Mbooni, based in Texas.
Yes.
Houston. Okay. Thank you for your time.
Thank you so much.
Bye.
Asante sana.
Bye.
Yes.